Best shows ever.
Hello guys, ni Ajeni, hope mko fiti, hope mnaendelea poa kabisa. Mimi nasema by then niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu by the kwa kunionyesha siku ya leo bana. Hope mko poa. So slogan ni ile ile tu, na niliwaambia kitu cha kwanza ni ukifika hapa hivi una make sure umefanya nini? Una make sure umesubscribe, na ukisubscribe usahau kutana notification bell. Ukitana notification bell utakuwa na ile uwezo wa nikiupload video unakuwa mtu wa mapema kabisa kupata hiyo video ambayo nimeupload. YouTube itakuwa inakunotify, unakuwa mtu wa mapema kabisa kupata update ya Ramsey ama ile chai ama ile umbea wa Ramsey ambaye amekuletea. So guys, slogan yangu kwa ile ile tu, kama kawa kama dawa. Ukifika hapa hivi, kitu cha kwanza ni una make sure umetuma kale ka emoji na umetumia ile comment safi kabisa, maana hiyo comment safi si unaelewa, ndio inafanya nijue kama kweli wewe ni mwana family ama wewe ni mnafiki kama wale wengine. Unajua hapo kuna watu hapa, watu wengine ni wanafiki, wengine ni wazuri. Huwezi jua, hapa tuko watu tofauti tofauti, watu wengi lakini watu tofauti. Kuna hapa watu wako na roho mzuri, kuna watu wako hapa na roho ya kusaidia wengine, wanafiki tumejaa sana. So guys, sijakuja kwa maneno mengi, ila niliwaambia ukiona hii sura kuwa unajua kuwa ni sura ya shida, lakini ni sura ya umbea mingi sana. Na leo hii nikiona nikiwa hapa hivi bana, niko na umbea ambayo nimekuletea, hata ni even not that ni umbea. Mi on my side nachukulia kama umbea, lakini pia ni update. Lazima mtu kama wewe kama mwana family lazima upate hii update so that pia uweze kukaa rada, ujue penye mambo huku nje yako. Na niliwaambia street zimechafuka kabisa bana, street huku nje zimechafuka. So kuna this episode ni put kama episode ama niseme ni sanitization ambayo Levin alifanya this boy called Anto. Anto na this girl Masi, na pia kulikuwa na cousin yake, na pia kulikuwa na sister yake Anto. So hii maneno imekuwa ikiendelea after Levin amesanitize the boy, amesanitize the girl, then wakaenda kwa nyumba wakapata boy kuwa ana cheat na nani? Ana cheat na sister yake. Walipata kama kuwa ndio wametoka kwa tendo la ngono. Walikuwa wametoka kufanya tendo la nini? Tendo la ngono. Because condoms zilipatikana hapo hivyo zikiwa zimejaa wazungu ndani, so ikaonyesha kuwa dhahiri shahiri kweli walikuwa wametoka kufanya tabia mbaya. Walikuwa wametoka kufanya tabia mbaya. So guys, Levin amekuwa akifanya follow up cause Levin kuwa aliwa promise kuwa kila kitu atakuwa anafanya atakuwa na make sure ama atakuwa kama watu wako salama na hakuna matatizo yote ambayo iko hapo katikati. So imekuwa hivyo hivyo, kama mmefuatilia, hope mmeona the last time the boy after vitu vyote Masia alimfanyia pale hivyo, lakini leo hii Masia amekuja na akarequest Levin kuwa anataka kupatana na nani, na Anto, kuna kitu ambacho anataka kumwambia. So kama kawa kama dawa, tumeweza kuwakutanisha pale hivyo, tukatry kuwaongelesha. On my side nilikuwa nafikiria kama kweli Masia amekuja na that good news, maybe anataka kumsamia the boy, lakini kumbe si venye mimi mwenyewe nilikuwa nimetarajia. Pia Levin hata akiwaita alikuwa akiita Anto, alikuwa anafikia kuwa ni maneno inakuja kutengenezwa, lakini imeenda kinyume na matarajio. So guys, kupata update ya leo, fanya kitu kama chakawa, subscribe hapo hivyo so that ndio upate update ya leo. Niwe na ngoja, najua usha subscribe. So mambo imechemka kwa street, mambo ni chafu. So Anto after tumekuwa pale kwa interview, wameletana juu, Anto ameconfess everything kulingana kwa vitu zote, uchafu zote alifanya akiwa na sister yake. Kweli amekubali, kweli alifanya ngono na sister yake. Na sister yake anasema sister yake ile time sister yake alikuja kwa nyumba, bibi yake alikuwa amemwambia anaenda town na kuwa anajua kama bibi yake atarudi kwa mapema. Nafanya kukata maneno so that mengi utaipata pale kwa Levin. Sisaka akachukua taweli kwenda kuoga, lakini venye alienda kuoga yeye akafanya sijui ni kumseduce cause anasema aliinama, jamaa akaona kapaka kako hapo chini, kamefanya nini? Kamechungulia, yeye akafanya kusindika ndani. Kusindika ndani ndio hapo hivyo ndio game ilianza, Anto ikapatikana ashafanya nini? Ashachapa sistake chini na ashasikia utamu. Lakini inasemekana kuwa hii maneno yote ilianza ikiwa utotoni kwa Anto amesema kuwa hata sister yake pia amaichapa chini akiwa bado utotoni, lakini hiyo naweza sema ni tabia mbaya kabisa, anahitaji maombi. Hiyo ndio kitu Levina amemuhimiza pale, aende kwa maombi aombewe. Lakini tena mambo imekuja ikaharibika kabisa cause the girl Masiha hakuwa amekuja na uzuri. The girl Masiha alimwambia kuwa kwanza alimuita bro, akamwambia, "Bro, mimi na wewe tufutane na tusiai kupatana, hata kama uko na picha zangu delete kila mahali, mimi sikutaki." Sasa Anto pale akapiga msamaha, akapiga magoti, akaomba, akalia, akalia, lakini the girl akakataa kabisa, katakata akakataa, akasema kuwa Anto si type yake, kwanza hata amekonda, aenda jaribu kukula kwanza ni minerals ama ni chakula inaweza fanya anone apate at least nguvu. Because imesemekana kuwa Anto yeye anaendanga tu only 20 minutes. Hey bro, unaenda 20 minutes.
20 minutes. Hivyo ndio imesemekana kuwa Anto anachapanga 20 minutes. Sasa yeye hana nguvu za kiume, atafute nguvu za kiume. So hapo hapo ndio Anto ametry kadri yake kuomba msamaha, lakini the girl amekataa kumsikiza kabisa. Hapo Anto alikuwa na chupa fulani hapo hivyo alikuwa ameibeba kwa mkono, ambapo sisi wenyewe tukua tunajua ni chupa ya nini by the way. So hapo hivyo ndio Anto ameona dem hataki kumsikiza, Anto ameweza kunyanyuka na kufanya nini? Kuanza kukunywa kile kitu ambacho amekibeba kwa chupa. Sisi tulifikiria kuwa ni maji, kumbe kuwa maji. Time yenye amesema sasa sijui nakunywa, sijui ni acid, sijui chloride, sijui ni vitu kama hizo ndio nimesikia pale hivyo. Mimi nikaona boy, mimi ndio nilikuwa nimekaa karibu na yeye, amechukua ile chupa ameanza kunywa yale maji. Mimi kuchukua kunusia ile nini, napata inanuka acid by the way. Hasira hata ilinishika ikapata paka nimefanya nini? Nimemchapa kofi. Cause hiyo ni ujinga by the way anafanya. Hiyo ni ujinga yenye mwanaume hufai kufanya. Hiyo ni ujinga ingine ya hali ya juu tena zaidi. So hivyo ndio imetokea, the boy amekunywa acid, lakini kulingana vile tumempeleka hospitali inasemekana kuwa ikuwa ile konki kabisa yenye inaweza ikamdhuru. So hoping atakuwa salama, lakini pia ufisi si poa. Ufisi si poa, kukula sister yako sidhani kama amefanya jambo poa. So the girl amesema kuwa Anto aendelee na maisha yake na yeye hamtaki. So mimi nasema tu street zimechafuka, tukae tukiwa safe. Tunakosea wengi, tunakosea, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu tusikuwe vitu kama hizo zinatupata. Sitaki niongee mengi, maybe naweza nilikuwa na waudhi, lakini ndio imekuwa update ya leo. Anto amekataliwa na after kukataliwa ameweza kunywa acid. Saizi ako hospitali lakini atakuwa salama. Acha niache hapo kwa siku ya leo. Nawapenda sana kwenye mnanipenda na wenye mnanichukia nini kuchukia hivyo. Full update ama venye kila kitu imeenda, pale kwa Levin najua utapata kila kitu na pia utaweza kuelewa. Make sure umesubscribe before utoke hapa hivi, na ukisubscribe usisahau kutana notification bell. Nawapenda sana, na nikimalizia kuna kitu mimi husema ni always peace.